Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, hifadhi ya chanjo ya Ebola kwa ajili ya kusubiri wakati wa dharura yaanzishwa. UNICEF yatahadharisha kuwa watoto hawawezi kumudu mwaka mwingine wa kuvurugwa kwa masomo. Leo mashinani tutaelekea nchini Uganda kusikia namna UNICEF imeimarisha ulinzi wa watoto na wanawake. Karibu. Ni Jumanne ya Januari 12 mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Kupitia taarifa iliyotolewa hii leo mjini New York, Marekani na Geneva, Uswisi, mashirika manne ya kimataifa ya afya na misaada ya kibinadamu yametangaza kuanzishwa kwa hifadhi ya chanjo ya Ebola ulimwenguni ili kuhakikisha upatikanaji wa chanjo kwa haraka pindi panapotokea mlipuko wa ugonjwa huo hatari. Taarifa ya Ahimidiwe Olotu na ina maelezo zaidi.
Juhudi za kuanzisha hifadhi zimeongozwa na kikundi cha kimataifa cha uratibu kuhusu utoaji chanjo ICG ambacho kinaundwa na shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, shirikisho la kimataifa la vyama vya msalaba na Hilal Nyekundu IFRC, madaktari wasio na mipaka MSF, kwa msaada wa kifedha kutoka kwa muungano wa chanjo duniani Gavi. Hifadhi hiyo itaruhusu nchi kwa msaada wa mashirika ya kibinadamu kupambana na milipuko ijayo ya Ebola kwa kuhakikisha upatikanaji wa chanjo kwa watu walio katika hatari wakati wa milipuko. Chanjo ya Ebola ya dozi moja ya sindano RVSVAG-ZEBOV-GP imetengenezwa na Merck, Sharp na Dohme, yaani MSD Corp na IM kwa msaada wa kifedha kutoka serikali ya Marekani. Shirika la dawa la Ulaya liliipatia leseni chanjo ya Ebola mnamo Novemba 2019 na chanjo hiyo sasa imepewa sifa za awali kutumika na WHO na imepewa leseni na mamlaka ya chakula na dawa ya Marekani na pia katika nchi 8 za Afrika. Taarifa hiyo imeeleza kuwa chanjo hiyo kabla ya kupata leseni ilijaribiwa kwa watu zaidi ya 350,000 nchini Guinea na katika milipuko ya Ebola ya mwaka 2018 hadi 2020 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC chini ya itifaki ya majaribio. Chanjo ambayo inapendekezwa na jopo la ushauri wa kimkakati kwa shirika la afya duniani WHO kuhusu maswala ya chanjo SAGE inakinga dhidi ya aina ya virusi vinavyofahamika kama Zaire Ebola virus ambavyo vinajulikana sana kusababisha milipuko ya Ebola. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus anasema janga la COVID-19 linatukumbusha nguvu ya ajabu ya chanjo kuokoa maisha dhidi ya virusi hatari. Chanjo za Ebola zimefanya moja ya magonjwa yanayoogopwa zaidi duniani kuzuilika. Hifadhi hii mpya ya chanjo ni mfano bora kwa mshikamano, sayansi na ushirikiano kati ya mashirika ya kimataifa na sekta binafsi katika kuokoa maisha. Hifadhi hiyo ya chanjo ambayo itakuwa chini ya UNICEF imehifadhiwa nchini Uswizi na iko tayari kusafirishwa kwenda nchi mbalimbali wakati wa dharura kulingana na maamuzi yatakayofanywa na kikundi cha kimataifa cha uratibu wa chanjo. Uamuzi wa kupeleka chanjo mahali utafanywa ndani ya saa 48 baada ya kupokea ombi kutoka kwa nchi husika. Mpango ni kuwa chanjo iweze kuifikia nchi husika ndani ya siku 7.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema watoto hawawezi kumudu mwaka mwingine wa masomo yao kuvurugwa, huku likitoa wito wa kila juhudi kufanyika kuhakikisha shule zinasalia wazi na kipaumbele kinatolewa kwa zilizofungwa kufunguliwa. Grace Kaneiya na taarifa zaidi.
Kupitia taarifa yake iliyotolewa leo, shirika hilo limesema wakati janga la corona au COVID-19 likiingia mwaka wa pili na idadi ya wagonjwa ikiongezeka kote duniani, huu ni wakati wa kuhakikisha mustakabali wa watoto unalindwa na hasa wakiwa shuleni. Henrietta Fore, mkurugenzi mtendaji wa UNICEF, akisisitiza hilo, amesema licha ya kuwepo na ushahidi mkubwa wa athari za kufunga shule kwa watoto na licha ya ongezeko la ushahidi kwamba shuleni sio kichocheo cha maambukizi ya janga hilo, nchi nyingi zimechagua kuendelea kufunga shule na zingine kwa karibu mwaka mmoja sasa. B4 amesema gharama za kufunga shule, ambapo wakati wa kilele cha maambukizi ya COVID-19 kilichosababisha kila kitu kufungwa na watu kusalia majumbani, 90% ya wanafunzi waliathirika duniani kote na kuacha zaidi ya theluthi moja ya wanafunzi bila fursa ya kusomea majumbani, hali ambayo imeleta athari kubwa.
Idadi ya watoto wasiohudhuria masomo inatarajiwa kuongezeka kwa watoto milioni 24 na kufikia kiwango ambacho hatujawahi kukishuhudia kwa miaka mingi na ambacho tumepambana sana kutokifikia. Zaidi ya hapo, B4 ameongeza kuwa uwezo wa watoto kusoma, kuandika na kufanya hisabati za kawaida kabisa umeathirika na ujuzi wanaohitaji ili kuhimili uchumi wa karne ya 21 umetoweka. Hivyo, afya yao, maendeleo, usalama na ustawi wao uko hatarini, na wale walio hatarini zaidi ndio watakaobeba gharama kubwa. Bila mlo shuleni, watoto wengi wanashinda njaa na lishe yao inakuwa duni. Bila kucheza na wenzao wanaathirika kisaikolojia na kupata msongo, na bila usalama unaopatikana shuleni, wengi wako hatarini kufanyiwa ukatili, ndoa za utotoni na ajira ya watoto. Kwa mantiki hiyo, amesisitiza kwamba ndiyo sababu kufungwa kwa shule inapaswa kuwa suluhisho la mwisho kabisa baada ya njia zote kufikiriwa kwanza. Ametaka endapo kutakuwa na hatua zingine za kufunga kila kitu, basi shule zifikiriwe kufunguliwa kwanza, kwani endapo watoto watakabiliwa na mwaka mwingine wa kufungwa kwa shule, athari zake zitadumu kwa vizazi na vizazi vijavyo.
Na punde mashinani tutasikia kutoka kwa mama mjane ambaye alipambana kupinga kurithiwa na kaka wa mume wake.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia kupitia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Nchini Malawi, mradi wa kuboresha lishe kwa watoto unaotekelezwa na mashirika ya Umoja wa Mataifa na mdau ambaye ni Muungano wa Ulaya umeleta matumaini makubwa kwa wazazi ambao watoto wao awali walikumbwa na udumavu uliotia shaka uhai wao. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Tibwerere chafikepo kudera lino.
Elenesi Pagambo, mmoja wa wahamasishaji wa mradi wa Afikepo, akisema kuwa ujio wa mradi huo umeleta maendeleo makubwa. Hivi sasa wana bustani za mboga za majani, wanafuga kuku, hali kadhalika mabanda bora ya kufugia mbuzi, na zaidi ya yote wana chakula bora kwa watoto wao.
Mwandipeza pano ndikudyetsa mwana wangayi chakudya cha
Verita Tengani akiwa na mwanaye anasema, umenikuta hapa namlisha mwanangu mlo wa mchana. Mwanangu alizaliwa njiti, uzito wake ulikuwa mdogo mno, kilo 1 na gramu 300. Mwanzoni nilihofia sana, nikadhani mwanangu atakufa. Mlo huu una aina nne za vyakula, mathalani mboga za majani kuzuia magonjwa. Chakula kinasaidia mwanangu awe na afya nzuri. Anakwenda mbali zaidi, anasema gari la mradi wa Afikepo nalo hupita kijijini na kuwashauri waona watoto wao kunawa mikono kwa maji na sabuni. Mradi wa Afikepo unaotekelezwa na mashirika ya Umoja wa Mataifa likiwemo lile la kuhudumia watoto UNICEF na la chakula na kilimo FAO na mdau EU, pamoja na masuala ya lishe, unahamasisha ushiriki wa baba kwenye malezi ya mtoto.
Banja langa
Baba huyu anasema mwanaye anapougua naye anashiriki kumpeleka hospitali, na zaidi ya yote anahakikisha wana mlo kamilifu na wa kutosha.
kuyambira ali wang'ono mpaka wakula.
Kubwera kwa Afikepo kwathandiza kwambiri anthu amudzi makamaka kumbali ya ineyo.
Kupitia wahamasishaji wa mpango huu, vikundi hukutana na kuonyeshwa jinsi ya mapishi ya aina mbalimbali za vyakula ikiwemo wanga, protini na mboga za majani.
Pali zakudya zokhutitsa zimene imathandizanso kwambiri mthupi mwa munthu kuti akhale wamphamvu komanso wathanzi.
Unga wa mahindi unatumika kupika ugali ambao hujenga mwili, huku mboga za majani zikichanganywa na karanga na nyanya ili kulinda mwili.
Pali zina zamasamba zimene zikuoneka. Uyuyu ndi kholowa amene komanso tomato.
Na hatimaye basi ni matunda kama vile maembe, bila kusahau mayai ambayo wanakikundi wanajulishwa kuwa yana protini za kutosha.
Apa pali zipatso zimene munthu uyenera kudya zakudya zinazi uphatikizireponso zipatso ngati mango amenewa.
Mama Sichaja anawajulisha kuwa vyakula hivyo vyote ni bora kwa kila mtu, akiwemo yeye ambaye ni mjamzito na pia mwanaye aliye tumboni.
Apa pali za nyemba.
Na tukitoka Malawi na sasa ni mashinani, tuungane na Adio Moli Anwar akiwa Kitgum, kaskazini mwa Uganda. Ni mama mjane aliyetumia sheria kupinga unyanyasaji kutoka kwa kaka wa mume wake aliyepaswa kumrithi.
I kare muto en omera
Siku mume wangu alipofariki, kaka yake alikimbilia nyumbani na akaanza kubishana nami kuhusu mali zetu. Alikuwa akija hapa akitaka kunibaka.
an acito
Nikashtaki polisi. Polisi wakanishauri tutatue masuala yetu kupitia ukoo.
i nge solving loki ma kityeko lok gidok obino kany
Baada ya mkutano na ukoo, alikuja kwangu na kuniamrisha kuondoka. Nikaenda kusaka msaada wa kisheria kupitia shirika la Legal Aid.
ki dong kony ma an tye i
Kila mtu ambaye alikuwa amehusika katika ukatili akaweka saini nyaraka ya kusema hatofanya vitendo hivyo tena mbele wafanyakazi wa Legal Aid. Legal Aid walinipatia ujasiri, sasa hivi natembea bila wasiwasi. Walisaidia kunirejesha nyumbani.
bedo iye.
Shukran Adio, na pole kwa masaibu uliopitia. Na kufikia hapo napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu habari za UN. Halikadhalika unaweza kutembelea ukurasa wetu wa Twitter, tafuta habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kanda anasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.